Ya Muungano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wetu, mkoa wa Dar es Salaam uko salama, tena uko salama sana. Na hii kwa dhati kabisa naomba nitumie nafasi hii kuvishukuru sana vyombo vya dola, lakini zaidi pia kumshukuru sana kaka yangu Afande Mlilo. Naomba usimame kidogo hapo ili angalau wengi tukuone. Mlilo kwa kweli anatusaidia kufanya kazi nzuri sana, naomba tumpigie makofi sana. Mkoa huu wa Dar es Salaam uko salama kwa sababu ya wao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niruhusu kidogo sana niweze kueleza mambo machache ambayo wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu umekuwa ukiendelea kuyafanya katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yesu Kristo wakati anaendelea na ukombozi au harakati za ukombozi katika dunia hii, alijitokeza mmoja wa rafiki yake mkubwa sana anaitwa Petro. Na Petro alimwambia Yesu kwamba Yesu, huwezi kufa. Na Yesu akamwambia Shetani, rudi nyuma yangu kwa sababu hujui maono yangu. Maana ya Petro kusema Yesu hutakufa, Yesu alibaini kwamba Petro anamkatisha tamaa Yesu kwa sababu ni kupitia kifo chake ndiyo adhima na vision ya ukombozi wa dunia ilipotokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfano huu nimeutoa ili kukupa moyo wewe kwamba katika vision ulionayo ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kujongea mbele katika maendeleo yake, hakika naomba usife moyo, kwa sababu wakatisha tamaa wapo na alishawahi kumkatisha tamaa hata Yesu mwenyewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna watumishi polisi hawa 5,603. Katika askari hawa tuna vituo vya polisi 128 ambavyo vinagawika katika class A, class B na outpost. Vituo hivi vyote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viko na maafande na makamanda hawa timamu, na mara nyingi wananchi wetu wamekuwa wakipeleka lawama kubwa sana kwa polisi kwa sababu pengine hawaelewi kazi kubwa wanayoifanya askari wetu hawa. Na mimi kwa dhati naomba wala msisite kujipigia makofi kwa sababu kazi kubwa inaonekana, na wala matusi mnayopata kwamba polisi mmekuwa labda ni wala rushwa na vitu vingine vya namna hiyo, muyapuuze, lakini zaidi endeleeni kunyoshana vidole ndani ili angalau kazi kubwa mlionayo ya kulinda taifa letu iendelee kutimizwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa nipo na wakuu wa wilaya watano. Ningeomba msimame kidogo ili Mheshimiwa Rais aweze pia kuwaona kwa jicho jingine la commitment. Lakini zaidi pia tumeambatana na mstahiki meya. Naomba Kubila Moto pia usimame. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekubaliana sisi katika mkoa wa Dar es Salaam kila halmashauri kuhakikisha tunajenga vituo vya polisi ili kulisaidia jeshi la polisi, kwa sababu mambo ya ulinzi wa taifa letu ni jukumu letu pia sisi. Hapa Dar es Salaam nimesema tuna vituo vya polisi 128. Tuna upungufu wa vituo vya polisi 89. Na katika 89 mwaka huu wa fedha kabla hujaisha, tumekubaliana angalau kila halmashauri kujenga vituo viwili viwili, na iwe ndio mpango wetu katika kuendelea kufanya hivyo wakati mwingine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba napohitimisha salamu zangu za mkoa, kwanza niendelee kupongeza sana kwa kazi kubwa pia ambayo umeendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hivi juzi juzi umemwelekeza Dr. Muhede ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa DART kusaini haraka sana mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kutoka maktaba kwenda mpaka pale Mwenge, kilomita 13 kwa shilingi bilioni 174. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hili. Lakini vile vile kutoka Mwenge mpaka kule Tegeta kilomita 15 kwa bilioni 193. Mheshimiwa Rais, katika hili pia nakushukuru sana kwa sababu kupitia haya pia umeliki na ukatoliki wangu haujawahi tiliwa mashaka. Na kwa mantiki hiyo, Sijawahi kuona wewe Mheshimiwa Rais ukielekeza Ukatoliki wetu au Ulutherani wa mtu mwingine kufanya mambo ambayo wewe unayataka. Na katika hili Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Right, ungesimama kuanza kutuelekeza, pengine tungekuwa tumeshapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote Mheshimiwa Rais atasimama kukuelekeza wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kufanya vitu ambavyo pengine wao au mtu mwingine yoyote anataka yawe hivyo, naomba usimame na unyoshe kamba, kwa sababu utapimwa kwa matokeo. Na matokeo haya Mheshimiwa Rais, kama hapa Dar es Salaam yanaonekana kwa wazi. Barabara za mwendo kasi zinaonekana, madarasa yanaonekana, na vitu vingine vyote Mheshimiwa Rais ambavyo umevifanya vinaonekana. Naomba nihitimishe shahidi wa matokeo makubwa ya kazi zako unazozifanya. Simama katika mstari na wala hakuna mtu yoyote atakukengeusha. Na sisi Mheshimiwa Rais, unaweza ukatuona wakati fulani tunachukia sana majukwani, na wakati mwingine tumekuwa hata na lugha nzito, utuwie radhi kweli kweli. Lakini tunafanya hivi kwa sababu hatuko tayari kuona wewe Rais ukitukanwa na kurushiwa mawe. Hawa polisi wameimba hapa, wakikuvaa tutawavaa. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naahidi, wakikuvaa nitawavaa. Ila zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais, juzi juzi uliona niko kwenye soko la Mabibo, nilichukia sana lile soko Mheshimiwa Rais, halijawahi kuleta hata senti moja serikalini. Na hivi tumekaa na mkuu wa wilaya yuko pale wa Ubungo, mpaka mwisho wa mwaka wa fedha litakuwa limeingiza sio chini ya bilioni 2 ambazo zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Hivi katika hali hiyo nicheke au nifanyaje? Nimeamua kuwa mkali na hiyo ndio kamba nitakayoendelea kuinyosha ili matusi yasiende kwa Mheshimiwa Rais, niendelee kutekeleza vision yake kama kiongozi aliyeniteua katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana pia waziri wangu wa mambo ya ndani. Ni mtu mmoja mtulivu sana. Mimi moyo huo sina na sijawahi kumwomba hata Mungu anipe hata nusu, kwa sababu nitafeli kazi na watanionea na ufupi nilionao Mheshimiwa Rais. Kwa kweli combination mbili zikifanya kazi zinaleta matokeo mazuri sana. Tabia mbili zikikutana angalau zinaweza zikatekeleza jambo ambalo ni zuri zaidi. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na watu hawa ambao busara imetangulia sana na sisi tunaiga taratibu taratibu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Hayo makofi sidhani kama yanatosha kwa salamu hizo za mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana hasa pia mikakati ya kujenga vituo vya polisi. Mheshimiwa Rais, kwa salamu hizi za mkoa wa Dar es Salaam, naomba kwa ridhaa yako zisindikizwe na burudani ya ngoma, na ngoma yenyewe ni ya Kibati ikiongozwa na askari wetu ambaye ndiye mwalimu wa ngoma hii ya Kibati Tanzania bara na visiwani. Kibati, karibuni.
Sema naitaka tarazia we, naitaka tarazia we.